France, niko Ufaransa.
Okay.
Yeah.
Sawa, sawa. Na Beth, unafanya nini nchini Ufaransa? Unafanya kazi, unasomea?
Mi ni mwalimu katika shule ya msingi, nafunza Kiingereza.
Oh, nzuri sana.
Yeah.
Oh, nzuri sana. Okay. Wow. Kisha wewe ni mwalimu wa Kiingereza.
Naam.
Okay. Nzuri sana. Nina swali, unafundisha pia Kiswahili?
Sijawahi jaribu kufundisha Kiswahili, lakini kuzungumza na watu kwa Kiswahili ya ili wa kupractice.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na naweza kuuliza pia subiri kidogo. Umeishi nchini Ufaransa kwa muda gani mrefu?
Nimeishi huku kwa miaka 2 sasa. Miaka 2.
Miaka miwili. Miaka miwili?
Miwili. Miaka 2. 2 years.
Ah, miaka 2, sawa.
Two.
Yeah. Miaka miwili.
Miaka miwili. Miaka 2.
Ah, okay, sawa sawa. Ufaransa. Ah, okay. Unaishi mji mkuu Paris?
Naam, niko Paris.
Paris, okay. Niambie, Paris ikoje?
Kuzuri sana, kunapendeza. Kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna watu wazuri, kuna watu wabaya. Lakini mimi nimekutana na watu wazuri tu.
Ah, okay. Sawa sawa. Ubarikiwe bila shaka.
Yeah, kunapendeza, mmekaribishwa kuja.
Sawa sawa. Subiri kidogo.
Dakika moja narudi. Dakika moja. One minute, I'm coming back.
Okay, bila shaka endelea.
Eduardo.
Ndio, niambie.
Tuambie kamwe kukuhusu. Je, umeolewa? Kuzungumza kuhusu familia yako na marafiki yako? Sijui.
Okay. Kisha je, nina swali, kisha umezaliwa Afrika Kusini, sivyo?
Endelea. Mhm.
Ah, sawa sawa. Na baadaye ulihamia Eswatini?
Mhm.
Ah, sawa, naelewa.
Ndio.
Ah, okay. Kisha unaongea Kiafrikaans?
Afrikaans?
Afrikaans?
No.
Ah, no.
Afrikaans, no. Swati, Zulu,
Zulu, ah, Zulu, wow.
Tswana, Shona,
Shona, wow.
So, and Nyanja and Chichewa.
Chichewa, ah, Chichewa, Chichewa pia, oh, mzuri sana. Ulishani?
Where did you get that from? Have you been to Zambia?
You know, well, that's the magic of the internet.
Yeah, you are right.
But Jet, question, do you speak all these languages?
Wow. They are all languages of Southern Africa.
Okay, but I mean, which ones do you speak? Do you speak all of them, the ones that you mentioned?
Yeah.
Oh, wow.
Also, there's also Korekore. I speak that. A bit of Tonga. Oh yeah, I speak Ndebele, which is, you know, Zimbabwe has got two main languages, which is Ndebele and Shona. So I speak both.
Wow. Jet, wewe ni mwerevu sana. Akili, akili. Wow. Akili ya juu. Wewe ni mwerevu sana. Wow.
Habari
Unanishangaza. You surprise me. Unanishangaza.
Nakushangaza. Ah, okay. Habari Darwin.
Habari Darwin, uko mzima?
Habari za mchana.
Darwin amefika.
Nzuri sana.
Nzuri, nzuri, asante, asante kwa kuja kaka.
Is he there? Okay, Eduardo.
Ah, Jet.
Niambie.
Aha. Jet, nataka kusema pia.
Nataka utaambie kama kukuhusu. About yourself. You never. Yeah. Unanisikia?
Ninasikiliza.
Darwin.
Habari yako?
Nzuri.
Hapa mtandao ni mbaya sana.
Ya, mimi na changamoto ya mtandao pia.
Yeah. Sasa hivi nitatembea bahari jimbo Maryland. Ni karibu bahari, mtandao ni mbaya sana. Siwezi sikiliza vizuri.
Habari kaka, asante kwa kuja.
Habari gani?
Nzuri, vizuri sana nawe?
Ah, nzuri sana asante. Nakula sasa.
Okay, bila shaka.
Kwa nini unacheka?
Unakula nini?
Nakula wali na mizuzu na maharage.
Wow, na maharage.
Napenda sana mizuzu, umeelewa?
Okay. Furahia chakula chako.
Kesho.
Unasema nini?
Unanikumbusha.
Furahia chakula chako.
Sema tena?
Una nini? Eh?
No, sikiliza, nataka kusema furahia chakula chako.
Ah, lakini sielewi, ni kama methali?
Yeah. Ndio, kwa Kihispania tunasema buen provecho.
Ah, okay.
Unafahamu misemo fupi buen provecho kwa Kihispania. Kwa Kiitaliano buon appetito kwa Kiitaliano.
Ah?
Kwa Kiitaliano.
Asante, asante.
Okay, bila shaka. Jet, nataka kusema enkosi. Enkosi inamaanisha asante kwa Kixhosa, isiXhosa. Naweza kutamka click sound, isiXhosa.
O, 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 Xhosa, O, O.
Oh, Xhosa. Wow, ni ngumu, ni ngumu kidogo.
Hata mimi siwezi kutamka.
Pia Ngiyabulela. Ngiyabulela inamaanisha asante kwa Kixhosa. Sivyo? Okay.
Kaka Masala, habari yako?
Eh, nipo.
Habari yako? Muda refu.
Eh, muda refu. Kabisa. Habari gani?
Nzuri, nzuri sana. Na wewe je? Shwari kabisa.
Nzuri. Nipo shule ya sheria hapa.
Utasheria? Sasa hivi nimetembelea Maryland na bahari Ocean City.
Nipo. Oh, uko. Oh, okay. Upo Maryland sasa?
Rudia tena.
Eh? Upo Maryland sasa?
No, kutembelea pa marafiki. Kila mwaka ninaenda hapa kwa kutembelea marafiki.
Kwa kutembelea rafiki yako.
Yeah, marafiki wangu. Kangu. Marafiki kangu.
No.
Ndio.
Vizuri. Hai jamani, siwezi kusikiliza vizuri. Ngoja ngoja.
Okay, sawa, usijali kaka. Okay, labda leo twaweza kusoma maandishi madogo, sawa? Naenda kushirika skrini yangu, sawa? Okay, subiri kidogo. Okay. Okay. Naenda kujaribu kuelezea ni nini tovuti hii. Okay, Whisper Transcribe ni programu ili kufanya nakala kwa Kiswahili na kwa lugha mbalimbali. Kisha wakati unafanya nakala inatoa pia summary of the video it transcribed, sawa? So labda Darwin, unaweza kuanza kusoma.
Hello? Unanisikia?
Ah, okay. Asante.
Mae?
I'm sorry? Ndio. Nakusikia. Nakusikia. Okay. So, Darwin, unaweza kuanza kusoma maandishi.
Ndio.
maandishi haya?
Video hiyo
Miles.
inaeleza mkutano wa kilele wa ushirikiano kati ya Afrika na China uliofanyika Beijing, ukiwaleta pamoja zaidi ya marais 10 kutoka bara Afrika. Lengo kuu la mkutano huyo ni kuimarisha uhusiano wa kibiashara na kimkakati kati ya pande mbili ambayo biashara kati yao imefikia karibu dola milioni 170. Katika nusu mwaka, China imewekeza mabilioni ya dola katika miradi ya miundombinu barani Afrika. Ingawa hii imeongeza mzigo wa madeni kwa mataifa mengi ya Afrika. Rais Ramaphosa alikutana na Rais Xi Jinping kujadili juhudi za kupunguza pengo la kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Mkutano huu ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kisiasa kwa pande zote mbili, na mchambuzi Godwin Gondwe anaamini utaimarisha ushirikiano zaidi. Mataifa ya Afrika yanataraji
Ah, no, it's sorry, stop there. Sorry, let's stop there. Sorry for holding you up. Then let's stop there. Okay, so asante sana kwa kusoma. Okay, Darwin. So nina swali, unaelewa maandishi haya?
Hapana.
Hapana. Okay. So let's try to do so. So let's see. So maybe also a oh, sorry, what was his name? Ilasorote. Sorry, labda ninatamka jina lako sio sahihi. But anyway, so video hiyo inaelezea, so this video explains, inaelezea mkutano wa kilele wa ushirikiano kati ya Afrika na China uliofanyika Beijing. So he's saying this explains about a meeting for cooperation between Africa and China held in Beijing. Okay. Ukiwaleta pamoja zaidi ya marais 10 kutoka bara la Afrika. And that brought together more than 10 presidents from Africa. Okay. Lengo kuu, the purpose, the main purpose, lengo kuu la mkutano huo ni kuimarisha, to strength, uhusiano, rapport wa kibiashara na kimkakati kati ya pande mbili. I don't understand this word, kimkakati. Does somebody know the meaning of this word, kimkakati? Jet or hello? I think they left.
Sijui.
Okay. What's the... Okay, sorry, sir, what's your name? Ilangrote. Sorry, I don't remember.
Eh, Ilarote.
Siwezi. Larote, Ilarote. Okay, asante sana.
Ilarote. So,
Masala too. Masala as well. I have a lot of names.
Masala tu. Okay, sawa. Ilarote.
Jina, eh.
Okay, so Ilarote, unaweza kujaribu kufafanua maana ya kimkakati? Unajua maana neno?
Hapana. Hata mimi sijui.
Okay. Kimkakati. Okay, subiri kidogo, naenda kutafuta. Subiri kidogo tafadhali. Naenda kutafuta, subiri kidogo. Kimkakati. Okay, strategically. Kimkakati inamaanisha strategically or strategy. Okay, kati ya pande mbili, of the both sides, ambapo biashara kati yao imefikia karibu dola milioni 170 katika nusu mwaka. Then, so where their business between them reach almost this amount in half of the year. Okay, China imewekeza mabilioni ya dola katika miradi ya miundombinu barani Afrika. So imewekeza. I think that China put billions of dollars in the project of repairing. Miundombinu means like repairing when there are damages, physical damages in the infrastructure. Okay? Ingawa hii imeongeza mzigo wa madeni kwa mataifa mengi ya Afrika. Although this increased the heavy debts of many African countries. Rais Ramaphosa alikutana na Rais Xi Jinping kujadili juhudi za kupunguza pengo la kibiashara kati ya nchi hizo mbili. So this guy, I think Ramaphosa is the president from South Africa, got together with the Chinese president to discuss efforts to bring down the commercial pengo la kibiashara between these two countries. Okay? Mkutano huu ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kisiasa kwa pande zote mbili. I think that you understand that this meeting is important because of the development of economic and political progress for both sides. And so the analyst mchambuzi Gold Godwin.
So, sorry, Eduardo.
Aha. Ndio. Endelea.
Well, I was on the phone. I thought I heard you call my name. So it's okay if you didn't.
Okay, no, yeah, it's just in case you wanted to read. Okay, so thank you. Na mchambuzi Godwin Gondwe believes that the analyst that it will strengthen the cooperation between the will strengthen more the cooperation. Mataifa ya Afrika yanatarajia, African nations expect to lower the burden of the debts and strength progress here yakizingatia ushirikiano wa maana that will focus on the cooperation. I understand this. Okay, and I think that he read until here. Okay, so Jet, would you like to continue reading where it says changamoto? Tafadhali. Jet, tunasikia? Jet? Jet? Okay.
Ilarote, ungependa kusoma? Unaweza kusoma sasa au unatembelea sasa? Ilarote, unanisikia? Ah, okay. We are running out of time. Okay, well.
Nipo lakini siwezi kusoma kwa sababu ninatembea.
Okay, usijali, usijali. Hakuna shida.
Kwenda nyumbani.
Okay, hakuna shida. Okay, naenda kusoma. Naenda kusoma. Okay. So, changamoto zinazokabili matumizi ya mikopo na kujenga uwezo wa wananchi zinaweza kuhatarisha ushirikiano wa muda mrefu. Pia kuna tofauti kubwa kati ya bidhaa zinazouzwa kutoka Afrika kwenda China na zile kutoka China kwenda Afrika. Na mikutano kama hiyo inaweza kusaidia kuongeza ushirikiano wa biashara. So pretty much is saying here that one of the challenges met
Kusaidia kuongeza
of the mikopo is loans and build power of the citizens can threaten the cooperation for long term. Also, there's a big difference between the products sold from Africa that go to China and those from China that go to Africa. And meetings like this can build strength or build a better business rapport or business cooperation. Okay. So pretty much, I can share this text on the WhatsApp group so you can have it as a reference. Subiri kidogo tafadhali. Naenda kushiriki maandishi haya. Okay. Let's see.
Sasa China inakaa kamikati kutoka Afrika. Inakaa kamikati, getting business from all directions.
Yeah, maybe it's not fair.
They're smart. That's all.
Yeah, sio. Oh, Jet, how do you say that expression? It's not fair, it's not just. You say sio haki? I don't know how you express that when you want to say it's not fair, it's not just. But Darwin, do you know how to say that? Ilarote, do you know how to say it's No?
Hapana, sijui. Hapana.
Hapana. Okay.
Sio.
Sio haki.
I muted myself. Umesema what? Umesema nini, Edward?
Sio haki.
Sio haki.
Okay. Sio haki.
Sio haki, sio haki is it's not fair.
Okay. Asante, asante Jet. Asante kwa maelezo. Okay, so based on the text, so kulingana na maandishi haya, kuna ushirikiano wa biashara katika China na Afrika. Maandishi haya maandishi haya yanataja, yanasema kwamba marais 10 kutoka Afrika walitoka na rais wa China Xi Jinping kuimarisha ushirikiano wa biashara. Lakini labda sio haki kwa sababu China ni uchumi kubwa. Bila shaka Afrika ni bara la mwenye thamani, lakini uchumi kutoka Afrika sio mzuri sana ikiwa ilishinganishwa na uchumi wa China, sawa? Okay, Darwin au Ilarote, labda mnaweza kutoa maoni yako kuhusu mada hii, tafadhali.
Samahani, sema tena.
Ndio, ningependa utoe au uelezee maoni yako kuhusu mada hii kulingana na maandishi haya. Maandishi inamaanisha text.
Samahani, mtandao ni mbaya sana hapa.
Ah, okay, naelewa. Mtandao yako haifanyi kazi. Okay, sawa sawa. Nadhani Ilarote anapoteza stima. Ilarote ameondoka. Okay, sawa sawa. Ndio, inaonekana kila mtu ana tatizo la intaneti. Labda kutoka kwa hali ya tabia nchi au kuna upepo sana. Kwa sehemu unaishi. So let me just explain. So I just want to explain briefly. So this is a software called Whisper Transcribe that is set up to do transcripts in many languages. One of them is Swahili. So this is what you have to do. You just come here where it says new transcription. From the web, you place the YouTube link and then choose the language Swahili and then press transcribe now. Starts transcribing. I don't have any credit more left, so I will have to buy, but I think with what I have is enough. So then you come here and you have the full transcript. See, this is the full transcript. This is a news from, okay. This is a news from BBC Kiswahili. Yeah, you see that it says yeah. That's because I ran out of credit, so it won't do the transcription stops. But anyway, up to here, up to the minute 7:50.
No, maoni yangu ya text hii. Maoni yangu ni kwamba China imejiweka kimikakati barani Afrika kwa kujinufaisha na rais wa Afrika.
No, do you understand that?
Yeah. Naelewa.
Naelewa. Okay. Ndio maoni yangu.